Karibu sana wana JTM, wana Aviation TV, wana Aviation Facebook, popote unatazama kwenye mtandao, unanisikiza kwenye Aviation Radio, na kukaribisha kwenye ibada maalum ya Ijumaa hii ambayo ni ibada ya mkesha. Kila Ijumaa tunakuwa na mkesha, na kwa hivyo nakukaribisha kwenye mkesha wa Ijumaa hii. Na katika mkesha wa Ijumaa hii itakuwa ni mkesha wa kutia wakfu vipawa. Vipawa ama vipaji ni zile vitu Mungu amepeana mwanadamu ili akaweze kunawiri katika maisha. Zinaitwa spiritual gifts, na kuna zile natural gifts, yani zile vipawa ambazo Mungu anapeana mtu kabla hajazaliwa. Kama vile Biblia inasema kwamba Ibrahim kabla hajazaliwa, kama hajaumbwa kwenye tumbo la mama yake, Mungu alikuwa amemteua kama nabii. Kwa hivyo kuna zile vipawa mtu huzaliwa nazo, na kuna zile vipawa ambazo Roho wa Mungu anapeana kufuatana na mapenzi ya Mungu. Na kwa hivyo ndio maana Paulo anasema I do not want you to be ignorant of the spiritual gifts. Yani kwa njia nyingine, watu wengi, Wakristo wengi wanapuuza vipawa ambazo Mungu amepeana watu. Maana kila mtu kuna kipawa alipewa. Mwingine alipewa kipawa cha kibiashara, kipawa cha ufanyikazi, za umaneja. Mwingine alipewa kipawa cha kufanya kazi ng'ambo. Mwingine alipewa kipawa cha kuwa rais, mwingine mhubiri, mwingine mwinjilisti, mwingine mwalimu, mwingine askari. Kila mtu alipewa kipawa chake. Na hizi vipawa zinahitaji kutiwa wakfu, maana shetani huja kuua, kuharibu na kuiba. Inamaanisha ikiwa hautachunga kipawa chako, Biblia inasema linda roho yako kuliko vyote ulindavyo. Usipolinda kipawa ambacho Mungu aliweka ndani ya roho yako, hiyo kipawa shetani anaweza tumia wachawi, waganga na devil worshippers wakachukua. Na wakati kipawa kimechukuliwa, unakuta mtu hawezi kuomba, hawezi kufanya kazi, hawezi kwenda kanisani. Unakuta mtu chochote anafanya akifaulu katika maisha. Na kipawa kinafungulia mtu mlango. Kipawa hufungulia mtu mlango na ukaisha mtu katika meza ya wale ambao ni wakuu. Kwa njia nyingine, kama wewe ni uko na kipawa cha urais, utajikuta kwamba utakuwa unakaa na marais. Kama wewe ni uko na kipawa cha wahubiri, utajikuta kwamba Mungu atakuinua, utakuwa unakaa na wahubiri wakubwa dunia hii. Sasa inamaanisha nini? Hizi vipawa pia zinasaidiwa na mwovu shetani. Maana Mungu anapeana free, lakini kazi ya kulinda ni kazi yako. Kuna mtu ako na kipawa cha kibiashara. Unakuta mtu anaanza biashara, anafanya, ananawiri, inafika mahali kipawa kinafungwa. Ikishafungwa, unakuta kwamba mtu hapati customers. Kwa nini kipawa kilifungwa? Na unakuta mtu mwenye ako na kipawa cha kibiashara atafanya biashara, anunue maduka, anunue magari, anunue mashamba, ajijenge. Lakini mtu mwenye kipawa chake kimefungwa, unakuta mtu ameanza kuuza duka, miaka 10 iliyopita ni kale kaduka tu, miaka 20 kale kaduka tu. Watu wananunua magari, watu wananunua mashamba, watu wanaenda ng'ambo, lakini yeye ako tu pale na ametosheka. Maana hana ufahamu kwamba kipawa cha biashara kilienda. Kuna wale wahubiri ambao wako na vipawa za kuhubiri, na unakuta mtu alikuwa na hubiri akawa mhubiri mkubwa, ikafika mahali unapouliza nini kilifanyika, mtu hawezi elewa, kwa sababu kile kipawa kilifungwa na waganga na wachawi. Kuna ndugu nilifungua juzi, alikuwa mhubiri mkubwa, na wakati wachawi walifunga kipawa chake cha kuhubiri, kabla hajafunguliwa alikuwa hata kuenda kanisa haendi Jumapili, na akienda anakaa nyuma, but hali alikuwa mhubiri mkubwa. Sasa inamaanisha nini? Usipolinda hizi vipawa, shetani atachukua. Wangapi?
Tuko wengi.
Mmetoka ufalme gani?
Tumetoka kuzimu.
Kuzimu.
Yeah.
Mmekaa ndani yake miaka mingapi?
Tangu azaliwe.
Huyu ako na gift gani?
Huyu.
Ya kifedha.
Huyu. Huyu ni nabii. Huyu ni pastor. Huyu ako na pesa na magari.
Ako na pesa na magari.
Na magari, lakini tulifunga.
Mlifunga.
Amehangaika.
Anahangaika.
Amehangaika. Hata ako na mke wake ako huko.
Kuwa na pesa na magari ni gift.
Yes.
Ni nini?
Ni gift.
Kama una huwezi pata gari, kama una huwezi pata pesa.
Yes.
Dedicate hizo giftings. Mtu aseme amen.
Amen.
Na sasa kuna magari mangapi?
Anata.
Ana hata. Okay.
Tulifunga yeye.
Mlifunga yeye. Si unaona? Sasa mlifanya maagano gani?
Sisi tulichinja ng'ombe, tukasema lazima tukufe.
Lazima
tukufe.
Lazima mkufe ndiye abarikiwe.
Ndiye abarikiwe. Hawezi kama tuko hai.
Kama mko hai.
Hawezi.
Unaonaje hiyo? That's why I say dedicate. Why? Because before they bind, they must make a covenant. They must make what?
Make a covenant.
A covenant. Say, you demons, carry your loads now. On your marks. Go to hell. Go by head. Enter hell. Never come back. Shut fire. Enter. Enter, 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 enter. Chocolate. In Jesus' name, you are free. In Jesus' name, you are free. Yes, ndugu. Utakana ukuwe na magari, pesa nyingi, lakini hauna chochote.
Deliver, Baba.
Eh?
Deliver me, Baba.
Ushakuwa delivered.
Amen.
Mapepo imeenda kuzimu.
Amen.
Sasa uko free. Njia leo utaanza kupata pesa, okay?
Yes. Amen.
Vunja madhabahu.
Good.
Okay?
Asante.
Dedicate your, keep on dedicating your gifting. Keep on dedicating. Amen?
Amen.
You are going for, you are a millionaire in waiting.
Amen.
Poverty will not continue eating you. Today I have ended it in Jesus' name.
Amen, Papa. Amen, Papa.
Ndio maana Ijumaa hii ambayo ni mkesha huu itakuwa ni special service, yani ibada speciali ya kutia wakfu vipawa. Kutia wakfu ni kufanya agano na Mungu kwamba akalinde kipawa chako. Ile agano na sadaka ambayo unatoa, unaagana na Mungu. Vile Ibrahimu alitoa sadaka ya agano kwenye kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 9. Tunaona mstari wa 18 inasema kwamba Mungu alifanya agano na Ibrahimu. Na kwa sababu ya hiyo Ibrahimu alikuja akawa tajiri mkubwa. Sasa inamaanisha nini? Unapofanya dedication ya kipawa chako, Mungu atafungua milango za pesa, utabarikiwa na utaenda mbali kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Ijumaa hii nakukaribisha kwenye ibada speciali. Njoo ufunguliwe vipawa, njoo ufunguliwe kipawa chako cha kuhubiri, cha kazi, cha ndoa, cha kuenda ng'ambo, vipawa cha kimtume, kipawa cha unabii. Njoo ufunguliwe na ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo karibu sana kwenye mkesha wa Ijumaa hii, na Mungu atakubariki, Mungu atakuinua. Njoo na jirani, njoo na marafiki, na Mungu atakubariki, maana sisi husema kila mara JTM is always more fire. Amen.